Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya wadau maarufu sana huko mitandaoni. Huyu bwana si mwingine bali ni ABIKUBANGA. Nadhani obviously watu wengi sana ambao wanapita pita mitandaoni wanamfuatilia Harmonize au wadau wa muziki wa Bongo Flava kwa ujumla, watakuwa wanamfahamu ABIKUBANGA ni nani. Sasa ABIKUBANGA bwana ni mtu ambaye huwaga na ni kama commentator wa game ya muziki huu hapa Bongo Flava, lakini sana sana yeye ni shabiki au ni mtu ambaye anaisupport sana Konde Gang. Sasa this time around ni kwamba ABIKUBANGA amejitokeza tena mitandaoni na amekuwa akizungumza kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea, hususan sasa hivi tunaona kwamba Diamond Platnumz amekuwa na bifu zito kwelikweli, ameliibua kati yake yeye na Alikiba. Umeona kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawaja expect kwamba kinaweza kikatokea anytime soon, kwamba Diamond akawa na dedicate madongo moja kwa moja kwenda kwa Alikiba, kwa sababu ni issue ambayo tulikuwa tunaionaga kama vile wanatupiana vijembe, lakini kwa mafumbo. Lakini sasa hivi Diamond amekuwa kama vile anamtaja kabisa Alikiba na Alikiba naye pia anamuita kabisa Diamond Quavo, kitu ambacho ukisema tu Quavo sasa hivi hapa town kila mtu anajua ni nani anazungumziwa. Sasa ABIKUBANGA amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hii issue akiwa anadai kwamba suala la Diamond kutaka kurudisha bifu lake na Alikiba, sababu halisi ni nini? Kwamba sababu halisi ni Harmonize, kwamba Diamond anamkwepa Harmonize kwa namna moja au nyingine. Lengo ambalo Diamond hapa anataka kulifanya ni kwamba anataka aonekane kama vile yeye anashindana na Alikiba na sio Harmonize, yani watu waache kumzungumzia Diamond na kumcompare yeye na Harmonize. So hiyo ndo point ambayo ABIKUBANGA hapa amejaribu kuisema, lakini pia vile vile kabla sija play hii video ya ABIKUBANGA akiwa anazungumza hayo mambo, nataka nikugusie pia kuhusiana na swala zima la kwamba ABIKUBANGA pia amegusia issue ya kwamba Diamond hajaenda nje kwa muda mrefu sana kwenda kuperform, na tunakumbuka kwamba hivi karibuni tu hapa juzi kulikuwa kuna party ya Estukizi, producer mkubwa sana wa Diamond Platnumz, na katika ile party ni kwamba Diamond alitokea na kulikuwa kuna vibe kali sana, yani watu walikuwa na vibe to the maximum kutokana na uwepo wa Diamond Platnumz pamoja na Jux pia alikuwepo na wasanii wengine kibao. Sasa hii issue ni kwamba ABIKUBANGA tena amekuja kuigusia akiwa anadai kwamba Diamond bwana kama yeye kweli ni msanii mkubwa asivimbe kidimbwi, bali akafanya performance nje ya nchi kama wasanii wenzie ambao wanafanya vizuri au wasanii ambao walikuwa katika generation yake kutoka Nigeria kule wanavyofanya, kwa sababu ukiangalia wasanii ambao wapo katika generation ya Diamond Platnumz ni wakina Wizkid, Davido labda na Burna Boy, lakini ukiangalia hao wasanii wote ambao nimekutajia hapo, wote sasa hivi wanafanya vitu vikubwa sana, wanajaza kumbi kubwa huko nchi za nje kama vile Marekani, London, huko Uingereza na sehemu nyingine tofauti tofauti, kitu ambacho Diamond hafanyi hivyo. Yeye anaonekana akiwa yuko kidimbwi pale na anavimba kweli kweli na kujisifia na vitu vingine kama hivyo. So hiyo pia ni moja kati ya point ambazo amezizungumza hapa ABIKUBANGA kuhusiana na hiyo issue, na akajazia kusema kwamba ni takriban sasa hivi kwa miezi kadhaa Diamond hajaenda nje kuperform, na akienda nje anakula za uso, yani ana maana kwamba Diamond akienda nje watu hawajai kama vile wanavyojaa kidimbwi. Yani kwamba kama unakumbuka vizuri Diamond ali cancel show yake ya Berlin Ujerumani kutokana na mauzo ya tiketi hayakuwa mazuri. Lakini pia vile vile juzi hapa alikuwa na show 4 Canada. Alikuwa na show 4 Canada, lakini katika zile show zote ni kwamba Diamond bwana, show ya kwanza kabisa watu walikuwa ni wachache kiasi kwamba video zilivyovuja huko mitandaoni watu wakawa kama wanamcheka hivi kwa namna moja au nyingine. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba ABIKUBANGA amesisitizia akidai kwamba kama Diamond kweli yeye ni msanii mkubwa basi ashindane au ampoteze Harmonize. Hilo pia ni moja kati ya maneno ambayo ABIKUBANGA ameyazungumza. Amedai kwamba kama Diamond ni msanii mkubwa basi ampoteze Harmonize Konde Boy, na ni kitu ambacho amedai kwamba ABIKUBANGA amedai kwamba ni kitu ambacho yeye waliahidiana. Umeona? Yaani kwamba Diamond alimwambia kwamba kama unataka kama yani nipe mkono tushindane, lakini ule ushindani kama vile unapotea, Diamond anamkwepa Harmonize na anataka kuleta ushindani na Alikiba, mtu ambaye anajua kabisa kwamba amemzidi vitu vingi kwenye upande wa potential, na ukiangalia potential ya Harmonize iko juu na Diamond hataki hiyo issue itokee. So hiyo ni moja pia kati ya point ambazo au ni moja kati ya argument ambazo amezitengeneza ABIKUBANGA katika hii video. Lakini kabla hujafika mbali, nataka usikilize the way ABIKUBANGA mwenyewe alivyosema au wakati anazungumza kuhusiana na hiyo issue, and then tuangalie maoni na vitu vingine kama hivyo. So huyu hapa ABIKUBANGA.
Sasa kama wewe msanii mkubwa ndo wako katuonyeshe kidimbwi eh? Kama wewe msanii mkubwa kweli, tunataka umpoteze Konde Boy kwa sababu ndio ilikuwa ahadi yenu.
Na muungane kama mnavyoungana hivyo timu mzima. Unanengeneka na legend mwenzako alimradi kupoteza maboya au vipi? Sasa Konde anaachia ngoma tatu kwa mpigo. Na ndio kitu ambacho ilikuwa tunakisubiri muda wote tuone. Na vigoma vyenu vya kunjunga hivyo, ngoma zieleweki, makelele mtupu. Msanii mkubwa tunaenda kuvimba kidimbwi. Kavimbe sehemu za watu tuone kama wewe msanii mkubwa. Una miezi 6 sasa hivi hujasafiri. Haya bwana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho ABIKUBANGA anakisema. Amesema kwamba msanii mkubwa unavimbia nyimbo za watu. Hapa tunazungumzia kwamba huyu Diamond Platnumz bwana, tumeona kwamba ametoa ngoma zake kadhaa, na katika ngoma ambazo Diamond amezitoa naweza nikagusia ngoma kama vile My Baby, moja kati ya ngoma ambazo of course hii ni ngoma yake, lakini amefanya collaboration na msanii kutoka Nigeria anafahamika kwa jina la Chike. Ile ngoma bwana imetrend namba 1 huko Nigeria, lakini hapa Bongo ile ngoma haikudumu kabisa kwenye trending page ya YouTube. Umeona bwana, lakini ukiachana na My Baby, kuna ngoma nyingine ambayo inaitwa Shu. Shu ilivyotoka nayo pia haikutrend namba 1 kwa muda mrefu kama yeye mwenyewe Diamond alivyoahidi kwamba atatrend kuanzia mwezi huu, mwezi Julai mpaka Januari ya mwaka 2024. Mambo hayajawa hivyo, Shu ikashushwa chap chap, lakini hii ngoma ya Jux inaitwa Enjoy ndio ikaja ikakaa pale namba 1 kwa muda mrefu sana. Yaani ngoma ya Enjoy ya Jux bwana imekaa pale kwa muda mrefu, lakini hii ngoma sio ya Jux bali ni hii ngoma sio ya Diamond, ni ngoma ya Jux. Kwa hiyo Diamond humo ameshirikishwa, ndio maana hapa ABIKUBANGA amesema kwamba una trend, unatamba na nyimbo za watu. Umeona? So akisema kwamba unatamba na nyimbo za watu, which means kwamba Diamond anatamba na nyimbo ya Jux. Umeona bwana? Lakini pia hata hivyo hiyo Enjoy yenyewe sasa hivi imeshashuka. Namba 1 ni nyimbo ya Zuchu, of course ni msanii wa Diamond Platnumz kutoka pale Wasafi, lakini sio nyimbo yake. So hiyo pia imekuwa ni moja kati ya point ambazo ABIKUBANGA ameipoint out katika hii video, na mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli kutokana na hivyo vitu ambavyo ABIKUBANGA amevizungumza. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba sasa hivi Diamond alisema kwamba ngoma ya Jux ile ambayo ameshirikiana naye inaitwa Enjoy ni kwamba video ilifutika na sasa hivi wamejikusanya wanataka washuti tena upya. So waliahidi kwamba itatoka Jumapili, nadhani labda inaweza ikatoka next week, kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba inaendelea kutrend, na hususan ukizingatia kwamba sasa hivi Harmonize naye pia ametangaza kwamba anatoa ngoma tatu mfululizo at the same time, yani back to back. Harmonize anatoa ngoma tatu, Hawaniwezi, Love nadhani kama sikosei, na ngoma nyingine inaitwa DX. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini hapa kuna wadau tofauti tofauti wamekuja kuweka maoni yao katika comment section, lakini pia vile vile ABIKUBANGA hii video ameisindikiza na caption ambayo inasomeka kwamba ABIKUBANGA ameandika kwamba msanii kasema kwamba atatrend mwaka mzima na hana ngoma hata moja inayotrend, anatamba na nyimbo za watu. So hicho ndio kitu ambacho hapa ABIKUBANGA amekisema kupitia ukurasa wa Instagram baada tu ya kuposti kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea huko mitandaoni kuhusiana na track za Diamond Platnumz. So tukicheki hapa maoni hapa ya watu tofauti tofauti hapa bwana, comment hapa kiukweli hata kuzisoma inakuwa kidogo ni issue kutokana na kwamba matusi ni mengi kweli kweli hapa. Wabongo wengi sana wamekuja kudondosha madongo, matusi ya nguoni kuhusiana na hii issue. Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana kaka, miezi 6 hapana, juzi tu ametoka kufanya show Canada kaka, au umesahau? Unadhania kule ni Kariakoo? Ndio anasema kwamba jamaa, alafu jamaa sijawahi kumkubali kabisa, yani anafanya vitu lakini hatuelewi. Kuna mtu pale anaitwa Omari Nasoro anasema kwamba bwana, usikute kwavo Sadala anataka kukwapua nyota ya Jux. Da, huyu jamaa ana mambo ya kichawi kinyama. So kuna mtu mwingine hapa ameanza kuhusisha hii issue na mambo ya uchawi, wanadai kwamba kila msanii, kama unakumbuka kuna argument pia ilishawahi kusambaga huko mitandaoni, watu wanadai kwamba kila msanii ambaye anakuaga karibu na Diamond Platnumz huaga anapotea kimuziki. Ukimwangalia Ommy Dimpoz, ukimwangalia Shetta na watu wengine kama hao, wote huaga wanapotea kidogo kwenye ramani pale tu wanapoonekana wakiwa wako Bennett na Diamond Platnumz. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako wewe pia, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona hapo chini katika comment section, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe katika channel yetu hii hapa ya Trend TV kwa ajili ya kupata update zaidi.